Masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Nitasoma katika kitabu cha First John chapter number 4 verse 4. Wacha nisome. Nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Watu siku hizi mambo yamekuwa vice versa. Biblia hapa inatuambia yeye aliyeko ndani yetu ni mkuu hata kuliko yule ambao yuko katika dunia. Lakini watu wengi unaona kuwa wanaogopa wachawi, wanaogopa waganga, wanaogopa vitu ambazo hata sijui mtu unaanza kusema, oh, unajua yule fulani sijui anashiriki sijui nini. Yaani kuna vitu ambazo yani zinakutia hofu, zinakutia unajieka, unakuwa na uoga. Leo hii nataka utambue ya kuwa yule aliye ndani yako ni mkuu. Yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko hao waganga, kuliko hayo magonjwa ambayo unayaona kuwa haya magonjwa ni kama yamekuzidi. Leo hii nataka utambue ya kuwa hayo magonjwa yako chini, hata si lolote. Aliyeko ndani yako ni mkuu. Ukiwa na Yesu Kristo, kila kitu kitakuwa chini. Magonjwa yatatoweka, umaskini utatoweka, huo uoga wa kuogopa wachawi sijui waganga utatoweka. Siku hizi watu wengi sana ukisikia he, yule ni mganga, ama yule alitoka kwa mganga, ama yule sijui babake ni mchawi, ama sijui nini, unaingia hofu na uoga. Leo hii nataka nikutie moyo nakwambia, je, Biblia inasema yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko hao wa dunia. Sasa huenda unapitia changamoto fulani ukajiona uko peke yako, yaani ukajiona ndugu wamekuacha, wazazi wamekuacha, marafiki wamekuacha, lakini wacha nikwambie hili ya kuwa yule aliye ndani yako ni mkuu. Yule Yesu Kristo aliye ndani yako ni mkuu kuliko hayo yote ambayo pengine ni kama yanakutatiza, kuliko hizo changamoto ambazo unapitia. Yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko kitu chochote. Yule Yesu Kristo ambaye ako ndani yako, magonjwa si lolote, umaskini si chochote mbele zake. Yaani ni mkuu kuliko yale ya dunia. Ya dunia ni hayo ambayo unayaona, ambayo kila siku unatishiwa. Unatishiwa eti unajua fulani atakuroga. Ati fulani alienda kwa waganga, ati fulani alienda kwa muombezi ili ukufe ama ufanye sijui kitu gani. Wacha nikwambie, aliye ndani yako si muombezi, aliye ndani yako ni Yesu Kristo. Sasa yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko hao waganga, hao wachawi, hao wakora, hao wafitinaji. Aliye ndani yako ni mkuu. Usivunjike moyo. Hizo ni changamoto tu. Nataka ujue leo ya kuwa kile kilicho ndani yako ama yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko yale ambayo unapitia. Sasa usikatike tamaa, usivunjike moyo. Sasa unaona siku hizi makanisani tumekuwa tu yani na hali ya kushindwa. Sasa yani kitu kidogo tunaanza kusema sasa, ndugu wapendwa, mnajua Changamoto zenye hata si changamoto, tunaita janga, janga lenye ambayo limetukumba. Kuna janga sijui la corona, sijui kuna janga la njaa, sijui kuna janga la nini. Ona, hilo si janga. Yule aliyeko ndani yetu ana uwezo wa kuondoa hiyo mnaita janga. Unapata mtu kwa kanisa amesimama anatangaza ati kuna janga la corona, eti kuna janga la njaa. Umesahau kuwa yule aliye ndani yako ni mkuu. Yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko hayo unayosikia ama hayo unayo ambayo imekuwa yani yanakuwa ni kama tishio. Njaa si lolote kwa Yesu Kristo, maana yeye hawezi akatuacha tukakufa njaa. Magonjwa si lolote mbele za Yesu Kristo. Wacha kuogopa. Ona, nimeongea maneno kidogo, lakini nataka ushike moja tu. Yule Yesu Kristo ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko yale ya dunia. Unayajua ya dunia ni gani, lakini yule Mungu ambaye ako ndani yako, nimesema ni mkuu kuliko hizo hadithi unazozisikia. Wacha niziite hadithi. Hizo hadithi unazozisikia ya kuwa fulani ako na hivi, fulani sijui nini, uanze kutishika. Nakwambiaje? Yule ambaye ako ndani yako ni mkuu hata kushinda huyo mganga mwenye mnamwamini kwa village yenu, kushinda yule mchawi mwenye mnamuona ni tishio. Lakini wewe ni Mkristo na unaogopa waganga, unaogopa wachawi. Sijui nikuangalieje. Yaani wewe ni Mkristo na unajua kabisa yule Yesu Kristo aliye ndani yako ni mkuu kuliko hayo mengine, hizo takataka zingine za waganga na wachawi. Lakini wewe uko hapo, hata ukiona mtu ametoka kwa nini unamwogopa, hata hutaki kumsongelea juu sijui atakuroga ama hataki hata kumpea mkono, unaona ni kama wacha nikwambie, Yesu Kristo aliye ndani yako ni mkuu. Ona, wale waganga walikuwa kule kwa wakati Musa anakomboa wana wa Israeli. Musa alibwaga fimbo yake ikageuka nyoka. Wale waganga nao wakabwaga zao zile fimbo, nazo zikageuka nyoka. Lakini ile fimbo ya Musa iliyogeuka nyoka ikakula hizi nyoka zingine zote. Sasa niambie, ni nini chenye ambacho unaogopa? Yule aliye ndani yako ni mkuu. Wacha kutishika na hizi habari hizi ati au huko kuna majeshi huko utashikwa ufanywe hivi. As long as you are doing the right thing, hakuna tishio unaweza tishiwa, kwa sababu yule Yesu Kristo aliye ndani yako, hata wasimame maelfu ya watu na uko peke yako, ukue, yani wasimame mamilioni na uko peke yako, jua tu yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko hao maelfu ya watu, kuliko hayo mamilioni ya watu. Ona, hizo ni changamoto tu, na don't even lose hope. Isifikie wakati ukaona kuwa sasa mimi haya yenye ninapitia nimefika mwisho, sijui nini, fulani aliniendea kwa mganga, sijui fulani alienda akaweka nini kwa nyumba yangu, fulani sijui aliweka kitu gani kwa shamba yangu, na unajiita Mkristo. Nataka leo ujiite Mkristo na uhakika sasa. Uhakika ni kuwa Hii kifungu huenda bado hujaisoma, sikulaumu. Hata mimi pengine nilikuwa sijaisoma, lakini pia mimi wacha nisikulaumu. Hii kifungu huenda ulikuwa bado hujaisoma. First John chapter number 4 verse 4 inasema hivi: nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumewashinda kwa sababu yeye. Ona, ngoja kwambie, tumewashinda, yani hao waganga na wachawi. Haya, wacha nikwambie kwa sababu gani? Biblia inasema kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Ona, wewe uko ndani ya Yesu Kristo, na yule ambaye ako ndani yako ni mkuu. Yaani huyo Yesu Kristo ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko hayo matatizo yenye ambayo unayaona katika hii dunia, kuliko hizo vitu ambazo unaziona katika hii dunia, unaziona kama zimekuwa changamoto. Don't lose hope. Jua tu kuwa Yesu aliye ndani yako ni mkuu kuliko vitu zozote ambazo unapitia. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Tunalibariki jina lako e Mwenyezi Mungu kwa jina la